Muda wowote yani.
Maandalizi. I'm not ready to leave the chair.
Yani ni mambo ya kurithishana yani.
Unatabiri vipi bana?
Muda utafika tu bro.
How? Sasa acha muda ufike. Sasa hivi jitambulishe, introduce yourself. Sitaki kung'ang'ania hichi kiti hichi.
Sasa
Why don't you create your own?
si inakuwa kama zile wafalme wa jinsi ambavyo wanaishi maisha yao. Unajua kabisa mfalme ni fulani. Siku zake zimeisha, amefariki nini?
Succession plan.
Sikia amefanyaje?
Amefariki.
Sasa what is that now?
Hapana. Hapana. Okay, point ya kuita album hivi si kwamba nasubiria labda kiti cha bro au nini, no. Sababu ya kuita hivi ni kuonesha ule ukubwa wako kwamba nimetoka sehemu fulani, sasa hivi naelekea sehemu fulani. Na ukizingatia sisi tupo katika yani naweza kusema ile management yetu yani ina theme ya ufalme. Unanielewa? Kwa hiyo hata mimi ule ukuaji wangu ni ukuaji katika ufalme.
Okay.
Yani tumeweka hivyo, yani brand zetu tumekuwa tunazikuza hivyo.
So wewe hautaka utengeneze empire yako, yani u own, yani uwe king on your own side.
Of course, lakini hakunaga ule ufalme uomo. Kwenye falme nyingi tunaonaga hivyo kwamba ufalme unarithishwa.
Unauendeleza.
Yani sio kama wewe ndo umeuanzisha, no.
You can't create your own.
Kwa hiyo mimi naamini Bongo Flava nimeikuta na wafalme wapo wengi tu nimewakuta. Kwa hiyo kwenye nafasi yangu mimi naamini katika nafasi yangu. Hata kama ufalme nitaupata basi utakuwa katika nafasi ya Tommy Flavour. Si maanishi kwamba naenda kuchukua ufalme kutoka sehemu nyingine, no.
Lakini mrithi.
Ya, ni mrithi kwenye kile ambacho ninakifanya. Yani point yangu ni kwamba katika Bongo Flava kuna ladha tofauti nyingi.
Of course, yeah.
Lakini kuna ile ladha, nafikiri ladha yangu inahitajika pia katika mziki wa Bongo Flava. Sijui unanielewa. Like kuna utofauti wangu naamini katika Bongo Flava nikiuweka au nikiufanya basi kuna empire yangu nitajitengenezea. Yeah, so kusema kwamba nitakuwa mfalme au nitakuwa ni mrithi wa kiti cha ufalme simaanishi kwamba kiti cha ufalme labda cha Ali
Ni mziki wenyewe, game yenyewe.
anakimaanisha au no, namaanisha ni game yenyewe na industry, I mean na nafasi yangu katika industry na jina langu, yeah, na ladha yangu pia ya muziki.
Ni kweli.
Yaani iko deep kidogo, lakini kuielezea ndo inakuwa kwa sababu ya muda na nini, lakini
Na
Imeeleweka.
yeah, iko hivyo, yeah.
Imeeleweka. Yeah.
Na hivi pia umetoka Kings Music.
Yeah, so
You understand?
Of course,
Yeah.
yeah.
Kings, mrithi na nini. Kennedy unavyomwona hivi amemrithi babu yake.
Uko sahihi kabisa.
Ni kweli. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kupata urithi, mrithisho.
So kuna ngoma ngapi kwenye hiyo album?
Kuna ngoma 16.
Okay.
Yeah, 16 na kuna collab pia tofauti tofauti. Kitu kingine ambacho kimechangia pia ni haya masuala ya collab na nini, kwa sababu kama sasa hivi hii shida ambayo tulipata kwa Tanasha, sasa hivi kila msanii tunafanya naye kazi lazima
Mwe makini.
Mfanikishiane.
yeah.
Yeah.
Nafikiri hata hii kazi pia Nakuja Remix ilichelewa kwa sababu ya hiyo. Sitaki kuzungumzia, lakini ilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini tukajaribu kuzungumza na wasanii wenzetu na nini na nini kuwaelewesha. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa support yao na ushirikiano wao tumeweza kufanikisha. Na kuna sababu nyingine kubwa zaidi. Kwanza Darasa amefanya verse kali sana kwenye hii project.
Uruhusiwi. How do you know? Umefanya kazi na wasanii kibao. Why you name Darasa kati kuna huyu na kuna huyu na kuna huyu. Huyu na kuna huyu na huyu na huyu, wao wanajisikiaje saa hiyo?
Nazungumzia Nakuja Remix.
Okay.
Mario nafikiri watu washaona uwezo wake na wameweza pia kuonesha mapokezi makubwa katika kazi hii. Lakini mtu ambaye labda na mwingine wa kumzungumzia ambaye ni special zaidi ni Maua Sama.
Okay.
Yeah, yupo humo, kwa hiyo tutamsikia, lakini Darasa pia ameweza kufanya kitu kikubwa na ilikuwa ni ndoto yangu kuja kufanya naye kazi. Kwa hiyo shout out sana kwake na appreciate sana mchango wake, na watu wategemee pia mengine makubwa pengine nitafanya naye mbeleni. Yeah. So that's it.
Hapo kwa Maua Sama, niliona wakati wimbo umetoka original version. Nionyeshe ama
Hapana, hapana.
nakuja.
Nakuja.
No, hear me out, na ka point fulani ndio maana kama nimeenda kwenye Nionyeshe.
Yeah, for sure, for sure.
Uoneshwe, okay.
Wimbo wa Maua Sama unaitwa Nionyeshe.
Okay.
Kukaa kuna maneno mtandao niliona au lakini mambo yalikuwa mengi so hatukuizungumzia. Wimbo anakuja unafanana na Nionyeshe Maua Sama.
So of course maneno sijui ni beat sijui ni nini.
Kimelody, kibeats, kitheme
Kwa hiyo kama ikatokea kama vita, afu baadaye nikaja nikasikia bana Maua Sama yuko kwenye remix, mpaka nasema au Afsa alisikia ile namna kama bana maneno acha tumweke tu na Maua Sama aishi au.
Hapana, Maua Sama kwanza kabisa ni mimi hata kwenye safari yangu ya mziki Maua Sama ameweza kuchangia sehemu mbalimbali, yani katika ile kunipush hivi na hivi toka way back. Kwa hiyo ni zaidi ya msanii mwenzangu, yani zaidi ya rafiki, ni kama dadangu. Kwa hiyo tukija kwenye swala la hii kazi kusema kufanana na nini, kwanza si kosa langu kwa sababu ni siko, siwezi kuita kosa, lakini naweza kusema kwamba ni watu tu wenyewe wameona labda zinafanana au vipi, lakini mimi naamini kila mtu anafanya kitu chake na ni masuala ya maproducer zaidi. Kwa hiyo Aba hii beat mimi nimemkuta nayo. Ningekuwa labda nimeenda kusema kwamba bwana tumetengeneza wote sawa, no. Ni beat ambayo ilikuwepo na hakuifanya katika vision kwamba aseme ngoja nifanye hii nigezea maua au nifanye, no, alifanya kwa feeling yake.
iwe kama.
Yani ilikuwa ni vitu tofauti watu wanavyozungumza na uhalisia ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo ni ngoma ambayo hatukuwa na vision kabisa kumfikiria Maua. Ile ilitokea, inatokea kwenye mziki. Hata leo naweza nikatoa ngoma ikafanana na mtu mwingine wa nje kabisa huko Marekani, lakini hatukuwa na hiyo same idea, hatukujua hivyo yani.
Yaani hiyo ni kama vile kama ambavyo unamwona Beka Flavour na Tommy Flavour na Bongo Flava, yani sio ndugu, sema wote
Ni mziki tu yani.
Babao Flavor.
version kwenye hiyo flavor ndio hiyo.
Kabisa kabisa.
Yeah.